Should I say that I should not say?
Watu wote wanaweza kuwa pastors?
Not everybody can become a pastor.
Hawa Mimi nauliza.
Yes.
Watu wote wanaweza kuwa pastors?
Many people can become a pastor, really?
Acha niende huko.
No.
Hawa hawajasikia. Watu wote wanaweza kuwa evangelist?
Many people can become evangelists, really?
Hawa hawajasikia, acha nisikie.
They have not heard.
Watu wote wanaweza kuwa apostle?
Many people can become apostle, really?
Hawa hawajasikia, hata niende huko. Watu wote wanaweza kuwa bishop?
Many people can become a bishop, really? No.
Hapa Kenya niliona.
That is what I saw in Kenya. Everybody wants to be a pastor. Everybody wants to be apostle. Everybody wants to be an evangelist. Everybody wants to be a intercessor.
Anaenda kufungua nini?
Everybody wants to open the church.
Karibisha mtumishi wa Mungu ili anene pamoja nasi. Amen. Amekuwa baraka kwetu sana. Amen. Amekuwa baraka kwetu. Mshukuru Bwana kwa ajili yake. Wacha Mungu azidi kutenda mema. Amen.
Hallelujah. God is good. God is good. All the time. Can you give a big clap to Jesus? Give a big clap to Jesus. Let us celebrate the wonderful name, a goodness name.
What?
Can you celebrate it in the name of Jesus?
Wacha tumshangilie Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Eske muna furaha?
I see you are joyful.
Nauliza, muna furaha?
Are you joyful?
Mbona mko mnaonesha sasa vile hamna furaha?
Amen.
Furaha haiko kusema we are happy. Ni vile vile furaha.
The joy is to say that we are happy, we are joyful.
We supposed to go on there to express that joy.
Inafaa tunafurahi na tuna express hiyo furaha kwa Yesu.
Manifest that joy in Jesus' name. That can you celebrate again?
Tufurahi katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana.
Can you give a good clap to Jesus?
Tumshangilie Bwana katika jina la Yesu.
Piga makofi na vigelegele kwa
Piga makofi katika Bwana. Amina.
This, let me tell you,
Wacha niwaambie, huu mwaka
this year is a year of a rise and
ni mwaka wa kuinuka na kuangaza.
Can you tell your neighbor next to you,
Ambia jirani yako, huu mwaka
this year is a year of rise
ni mwaka wa kuinuka na kuangaza.
and shine. Haujamwambia haujamwambia mwenzako, haujamwambia mwenzako, mwambie mwenzako,
Tumshangilie Bwana namna hiyo. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako. Haujaambia mwenzako, huu mwaka ni mwaka wa kuinuka na kuangaza.
haujamwambia mwenzako, mwambie mwenzako, tell your neighbor, tell the person next to you, mwambie mwenzako pale,
Mwambie dambia, mwambie mwenzako, mwambie mwenzako. Ambia mwenzako kwamba ni mwaka wa kuinuka na kuangaza.
mwambie tena hivi, mwambie tena hivi,
Tell him or her like this.
don't take this year
Usichukue huu mwaka
for a granted.
wa granted.
Mwambie vile, mwambie tena, mwambie mwenzako tena, mwambie mwenzako, mwambie mwenzako hivi, kisha umwambie where are you, where are you, where are you, where are you, mwambie mwenzako uko wapi, uko wapi, uko wapi, where are you, where are you?
Usichukulie hii mwaka wa mzee. Usichukulie huu mwaka uko wa mzaha jamani. Mwambie mwenzako, uko wapi? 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 Uko wapi?
Kwa sababu unakosekana hata kule wapi?
Because you are missing even at the crusade. Where are you?
Uko wapi? Mwambie mwenzako uko wapi, uko wapi, uko wapi?
Where are you? Hey.
Wewe mwenyewe unakosekana kwa uko wapi, uko wapi, uko wapi?
Ask your brother, where are you? Why are you missing at the crusade? Where are you? Where are you? Where are you?
Sema amena.
Hey, where are you?
Uko wapi? Unakosekana, uko wapi?
Why are you missing at the crusade? Where are you?
Kama huonekani ku crusade utaonekana basi.
If you are not mixing at the crusade, where will you be? Where are you?
Utaonekana wapi? Wapi tena?
Where are you?
Wapi? Hapa.
Where are you? Here?
Mwambie mwenzako kule kule ku crusade.
Let us be available at the crusade.
Tunataka tukuone ku crusade kule.
We want to see you at the crusade.
Sema amena.
And say a big amen.
Acha ni invite, let me invite what worship team.
Let us worship the worship team. Let us welcome the worship team.
Tunataka tu worship a little bit.
We want to worship God.
Tunataka tu worship
We want to worship God.
kwa ufupi tu.
For a short time. Welcome, praise and worship.
Just for a little bit. Tunataka
Kwa muda kidogo.
Tunaimba hiyo wimbo ambao mnajua nyinyi nyote ambao unasema
We want to sing this song that all of you know.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Can you lift up your hands up? We want to worship a little bit.
Inua mikono yako juu, tunataka tumwabudu Bwana.
And try to concentrate to our God. Try to concentrate to our God so that we can worship.
Jaribu kuwa makinifu katika Bwana ili tuweze kumwabudu.
One,
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh.
And
Lift up your voice and begin to pray. Lift up your voice.
We give you all the praise because of what you did, my Lord. We wanna do it, we bless you, Almighty God, Lord Jesus. You are the King of Kings and the Lord of Lords, Jesus. We give you glory because you are the mighty God, Lord.
You can pray, you can pray, pray.
Thank you for what you are doing, Lord Jesus. You are the Alpha and the Omega in our life, Lord. We cannot do anything without you, mighty God, Jesus. Just to give you all Jesus this wonderful morning, Lord. As you speak this time that you preach to us, Lord. May you use it, Lord Jesus, in the mighty name. Lord Jesus, ministering unto us, Lord. Changing our lives, Lord, and lifting us to the Lord, Lord Jesus.
Celebrate once again.
Shangilia Bwana.
God is good. God is good. The Bible says that in the presence of God there is what?
Ndani ya Yesu kuna furaha
And the fullness of joy.
Na kuna furaha kwa wingi kabisa.
Can you even do the big clap for Jesus?
Wacha tumshangilie Bwana kwa nguvu, jamani.
Hallelujah.
Amen.
Can you see that?
Tuweze kuketi
You may sit that in Jesus' name. Tunashukuru Mungu maana Mungu ninataka
Amen.
Amen.
Amina.
Nina furaha tena kuwa hapa.
Ninafurahi, I'm happy to be here today.
Nina furaha kwa kunipokea kwenu.
I'm so happy that you received me well.
Maana nataka kuambia leo ni last day kuwa pamoja na ninyi.
Because I want to tell you that today is the last day to be with you.
Sasa ni nini tufanye nini? Nataka niseme nini sasa? Mnataka nibaki hapa tu?
So what do you want me to say? Do you want me to continue remaining here?
Belgium nako wananihitaji. Tunafuatana?
Over there in Belgium, they need me too.
Kule nako wananihitaji.
Over there in Belgium, they need me too.
Sitabaki hapa na nyinyi siku zote.
I will not always remain here every time with you.
Maana lazima nirudi Belgium.
Because I'm also supposed to go back to Belgium.
Niende fanya ingine mambo kule. Si vile?
Also to go back and do some one or two things.
Lakini ninakuwa promise
But I want to promise you, on April I will be here again.
mwezi wa 4 tena nitakuwa hapa.
Praise the Lord! Rejoice for us.
Wangapi wanahitaji niwe tena mwezi wa 4 hapa?
Amen. How many want to see me here on April?
Sema amena.
Amen.
Mwezi wa 4 usijali, don't worry, nitakuwa tena hapa.
On April tutakuwa pamoja na nyinyi hapa tena.
Tutakuwa pamoja tena hapa mwezi wa 4.
We will continue being together on April again.
Kwa hiyo tuzidi kuombeana Mungu, lakini ninawatakia kuwa na upendo,
So let's continue praying to God. Let's continue praying for each other and let's continue with joy.
kuwa na fellowship ndani yenu, na itawasaidia sana.
Let's continue having fellowship in the house, and that one will help you so much.
Mwambie mwenzako acha maneno, acha maneno.
Tell your brother, leave the talks, no, forget the talks and don't speak the word of God.
Mwambie tena mwenzako acha kusikia sikia, acha kusikia.
Hey, stop listening too much.
Kama nikisema maneno mnaelewa?
Yes.
Nikisema maneno mnaelewa?
When I say listening too much, amen.
Maana kuna maneno na
There are words and there is the word of God.
Hii yenye niko nazungumza ni nini?
The word of God.
Ni neno.
What I'm speaking is the word of God.
Maneno ni ile ya kuzungumza zungumza.
Listening to those things and rumors will not help you.
Unasikia mchungaji akisema hivi.
Yeah.
Ile ni
You listen to what people say about the servant of God and mom and other people. Criticism. Gossip. Criticism and gossip.
Ambia mwenzako acha maneno.
Stop rumors and gossip.
Sikia
Stop the gossip. Eh?
Ukitaka muendelee mbele,
But if you want to continue and you want to go forward, stop the gossip and criticism.
mwache maneno. Kuna vitu viwili nimesema worship, kuna fellowship pale,
In worship there is fellowship,
na nataka nivirudie tena, niwaachie hii neno.
and I want to repeat this and I want to tell you this.
Kuna vitu viwili ambao vina destroy kanisa.
There are two things that destroy the church.
Tuko pamoja?
Are you together?
Vitu vingapi?
Two things.
Ni maneno na kufanya nini?
Talks, gossip, and listening.
Unataka kusikia sikia kila kitu.
Gossip, you want to listen everything. You want to listen to gossip.
Na ile kusikia sikia hapo haiko kusikia.
And when you hear so many things, those listening, the listening, Listening and saying.
Ni kusikia ya kusema. Mtu mwenye anapenda kusema sema sana,
That person that likes gossip too much, he loves listening to what people say.
anapenda kusikia sikia. Unajua jua nini anapenda kusikia sikia?
Do you know what he loves listening too much?
Ndio apate vitu vya kusema, vya kufanya apate vitu vya kufanya nini?
So that he can speak and tell other people. So that he can get what to tell other people.
Sijui kama mnanisikia.
Are we together?
Sema amena.
Amen.
Mimi ninapenda watu wa kunisema sana.
Me, I love people that speak about me so much.
Ukinisema unanipatia upako.
If you speak about me so much, you give me the anointing. So I love people that speak about me.
Haujanisikia, haujanisikia.